Dada, nilienda kutupa taka.
Ulienda kutupa taka, ulikuwa hujui kama unapika? Eh? Huu upikaji gani wa kuzurura zurura? Aya, angalia sasa, mimaharage ishaungua.
Dada, mimi sikufanya makusudi, sikutarajia kama maharage yataungua.
Sio umefanya makusudi. Naona siku hizi umekuwa kiburi unajibu. Tunaanza kujibishana sasa hivi.
Sasa dada, mimi ningefanyaje?
Ungefanyaje? Unanijibu mimi?
What? Tami, unawezaje kumpiga mwanamke aliyebeba kiumbe changu kwenye tumbo lake? Na haya ndio madhara ya kwamba wewe huna uwezo wa kuzaa na hutakuja kuzaa katika maisha yako. Ndio maana unaona kila kitu ni rahisi rahisi, si ndio?
Mume wangu, nilikuwa tu katika hali ya kumuonya.
Unamuonya? Unamuonya wewe umekuwa nani? Mama yake? Baba yake? Unamuonya mtu mzima kwa makofi? Tami, hivi unajua uzito wa kiumbe alichokibeba katika tumbo lake? Unajua huyu ni mtu ana thamani kiasi gani katika maisha yangu sasa hivi? Alafu unanyanyua mkono wako simple, unampiga, alafu unasema unamuonya. Wewe unakosea mara ngapi huko ndani? Kuna mtu alishakuonya? Na kama akakosea, kwa nini wewe usingeingia ukapika? Unamsakizia yeye apike na unajua kabisa hali yake kwamba huyu ni mjamzito, hatakiwi kufanya kazi yoyote ile, anatakiwa apumzike. Tami, unanitafuta. Tami, unanitafuta. Tunu. Come here. Ukija kurudia ulichokifanya, utajuta kunijua mimi ni nani. Mjinga mmoja wewe.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu. Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto. Shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu.
Oya nyie, huo usira gani mnaleta? Mbona mnamfanya mwenzenu kama dufu? Alafu esikie Muna, usinichanganye kabisa. Unajua wazi kabisa kwa huyu wifi yako.
Sina wifi kama huyu mimi. Wifi yangu nimekwambia. Nilikutaarifu kama huyu wifi yangu.
Kwa hiyo uelewe au sio? Unajinziba data yani. Alafu sikia na wewe, yaani sura nzuri roho mbaya kichizi yani.
Bwana, fuata kilichokuleta.
Wewe mnajizima data, mnajifogeti au sio? Mnajifanya mmechanganyikiwa. Sema baridi. Huyo mjomba wenu yuko wapi?
Mjomba wetu wewe wa nini? Mchukue dadako muende. Kwa nini mnang'ang'ania kwenye majumba ya watu? Ingekuwa gorofa hili.
Sasa sikieni, mimi nawapanga kabisa. Mwambieni mjomba wenu ama zake ama zangu. Mshamba kumbe yule.
Babu wewe usitutishe. Ungeanza kuzungumza na huyu mwendawazimu mwezio. Anakuja kwetu anapangangania. Kaolewa. King'ang'a tunamfukuza kila siku dadako haelewi.
Oya wewe. Nyanyuka tusepe. Kubali ya kupenda na ng'ang'ania. Hawa shamba tu.
Nenda kwenu. Wewe. Haya, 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 safari njema. Kaa chawi ili kung'ang'ania ng'ang'ania nyumba za watu uje kufia hapa bure.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna kiduchu na mjomba.
Siku zote mimi nasemaga wewe una mkono mzuri sana kwenye mapishi. Yaani chakula ni kitamu sana. Just imagine.
Tunu, chakula changu kiko wapi? Naongea na wewe Tunu.
Kelele za nini? Wewe si ndio unajifanya mahususi, unajua kupika zaidi ya mwenzio?
Na mpaka ukampiga kofi ukisema unamfundisha. Umetoka jikoni ukaenda ndani kulala. Utegemea nani akupikie? Tunu amepika chakula ambacho kinatosha mimi na yeye. Kwa hiyo wewe kama unataka kula, nenda jikoni, kapike chakula ule.
Sasa huu utaratibu wa wapi? Wewe unanyanyasa mume wangu. Eh? Ina maana tu ndio amekuwa sababu ya wewe kunishindisha mimi na njaa?
Kwani wewe jiko si unalijua? Una miaka mingapi hapa ndani? Unashindwa nini kuingia jikoni na kujipikia chakula? Nenda kapike. Huyu anabeba mtoto, amebeba mtoto anatakiwa apumzike. Kajitahidi sana kupika chakula. Na laiti kama ningekuwa mimi mwenyewe naweza kupika, ningeingia ningepika mimi kwa ajili yake na kwa ajili yangu tu. Mbona unashindwa kuwa na huruma wewe mwanamke? Umuone huruma mwenzio. Huyu ni mjamzito, amebeba mtoto wangu mimi. Anatakiwa apate huduma zote, afanyiwe kazi zote. Wewe umejilaza tu, una nini tumboni kwako? Unachowaza ni kula tu. Kwa tumbo lako unajaza tu chakula, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kukaa humo tumboni, si ndio? Ukitaka kula nenda kapike, usitusumbue sisi hapa. Enjoy. Enjoy. Mimi nataka mtoto akizaliwa atoke akiwa na afya. Si unanielewa? Yaani awe strong kama baba yake.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa.
Mjomba. Mjomba. Sasa mjomba, ulikuwa wapi toka jana tunakutafuta tukuone? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Nyie mmenitamisa, nyie mmenitamisa mimi, mmenikera. Mmenikera kweli. Nyie haiwezekani mimi nimefanya chaguo la kumleta yule binti pale nyumbani kama mke wangu nimuoe ili atusaidie kuweza kuishi pale vizuri. Awalee nyie hapo. Nyie hapo mmeenda mmetafuta ni mwanamke lingine libaya lile lile pale kama Pacome mmelileta pale nyumbani. Mbona linye ni riskiki linye? Yaani yule ni mwanamke gani sasa?
Sasa mjomba, si tumemfukuza yule sio kwa ubaya. Yule hakuwa chaguo sahihi. Ndio maana tumekuletea yule sisi ambao tunamjua atatulea vipi.
Na hapa mimi nakwambia ukweli Kiduchu. Sasa hivi mimi niko natafuta nauli. Naondoka zangu, narudi Bukoba mimi. Bora niende Mreba nikalime hata viiso. Nikalime viiso, nilime mkarukwatagi, nilime njoge, nilime na nkonjwa, nitajua namna ya kuviuza mimi nikafanya biashara. Nisiwezi nikaendelea kukaa na nyie pale. Nimejitolea. Nimesema nikae na watoto wa dada yangu lakini kazi hamna mnachonilipa. Murikiro mlio mtezekerere abantu bona batani. Watu wote wanajua kama mimi yani nimeonekana kama vile niko mraru. Sina akili. Mimi Kiduchu nyie nendeni mkaishi na maisha yenu. Kama mmeamua kuchukua yule Pacome, kakae naye yule Pacome muoe nyinyi. Mimi sitaki kurudi pale. Yule mgore wangu mimi ndo namtaka. Nyie mnamfukuzaje mgore? Mgore wako wangu mimi yule mgore wangu wewe umemfukuza. Naona changia kabisa unamwambia mna mfukuze mgore. Yule mgore wa kwangu mimi. Mimi naishije sasa pale? Bora nirudi kwetu Magata Mreba. Mimi sikai hapa, sikai tena.
Usifanye hivyo mjomba, ukiondoka sisi tutabaki na nani? Yaani wewe ndio umetulia toka wadogo mpaka tumekuwa hivi afu leo hii unakuja kuondoka. Usifanye vitu kama hivyo mjomba. Twende nyumbani, hata Muna mwenyewe nimeshaongea naye, hana shida sasa hivi.
Muna yule atanikataria tena. Mimi namjua Muna magesta inagorinya nomraru. Orinya Muna ni mmanya. Mimi namjua yule Muna.
Hawezi kukataa, twende mjomba.
Yaani mimi Kiduchu nakuheshimu tu kabila shunga ni ntaa, na taa kabisa naondoka nyumbani.
Mjomba kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa. Anapenda ujana, anapenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stasa mjomba. Yani kichenchede balida, aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake huyo Muna.
Duli. Duli Bigi. Duli Bigi. Hivi Duli, wewe kazi yako ni ipi hasa humu ndani? Kulinda lile geti au kuzurura zurura ndani ya nyumba hii?
Unajua humu ndani bwana kuna mtoto mmoja mkali, mweupe, mtoto ameumbika. Mungu amejua kumuumba yule mtoto. Sasa mimi nilikuwa namlia deo, yani mambo ya chabo, kwa sababu mtoto anaosha vyombo kwa madaha. Mtoto atamanisha.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi iliyokuleta, si ndio? Umekuja kuangalia watu wanavyoosha vyombo na kuchunguza kinachoendelea ndani ya nyumba hii. Inaonyesha unasahau majukumu yako. Labda nikukumbushe tu kidogo. Jukumu lako la msingi ni kulinda lile geti, kuhakikisha ulinzi na usalama wa nyumba hii, lakini sio kuangalia yanayoendelea au yanayojiri ndani ya nyumba. Wewe eneo lako ni nje ya nyumba. Sijui unanielewa nikizungumza kwa lugha hiyo?
Lakini mimi sijamtamani. Mimi nina nia na ikiwezekana hata nimuoe. Kwa sababu mke wako Tami nishaye kumwambia namtaka yule mtoto. Tami akanijibu jeuri akaondoka. Labda wewe ndugu yangu unaweza ukanisaidia. Ila nikuahidi mambo ya mahali kama atakubali utanikata kwenye mshahara wangu mdogo mdogo. Alafu kuhusu kuishi, umeona pale getini pale, mimi nitakuwa naishi naye mke wangu, tutazaa watoto pale pale, itakuwa inaitwa familia ya mageti au familia ya walinzi.
Labda nikwambie kitu kimoja Duli. Tena nataka unisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Umemwona yule binti hapa ndani? Yule binti ni off limits. Yaani namaanisha wewe au mtu mwingine yoyote mwenye nia kama ya kwako katika kichwa chake haruhusiwi hata kufikiria wala kusogelea wala kuzungumzia katika kinywa chake. Yaani kwa lugha nyepesi, hata ingewezekana hata kumwangalia hauruhusiwi. Kaa mbali na huyu binti, vinginevyo kazi ndani ya nyumba hii itakuwa imekushinda. Tumeelewana katika hilo? Hebu nifungulie geti, nataka kutoka.
Sawa bosi wangu, lakini nakomba unisamee, sijafanya kwa ubaya, ni mapenzi tu na hisia zangu zilizonituma.
Narudia tena kwa mara ya pili Duli, yule binti huruhusiwi hata kumsogelea. Iweke akilini mwako. Nenda funga geti.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, huyu ndio yule mganga kutoka Sumbawanga. Kwa hiyo mweleze matatizo yako yote, utafanikiwa kwa 100%.
Mganga, mimi nina shida.
Sema shida yako. Sema shida yako.
Kuna mtu mimi nampenda na namtaka. Nataka anioe na nataka kila ninachomwambia anisikilize.
Na unaonekana wanaume wanakukimbia sana. Tawile? Leta mkono wako. Leta mkono wako. Unaonekana ukishika pesa zikai.
Ndiyo mganga.
Inaonekana huyu mwanaume unayemtaka ana pesa nyingi sana.
Ndiyo.
Sasa wewe unataka kuolewa na tajiri. Hilo limeisha. Weka hapa sadaka ya mizimu. Weka sadaka ya mizimu. Sawa sawa. Mizimu inaona umeweka sadaka. Sasa hili swala nalimaliza mwenyewe. Haya, shika hii dawa. Hiyo dawa inaitwa mwetango. Hiyo dawa inaitwa mbazigomshana. Hiyo mbazigomshana. Hiyo unatakiwa uweke kwenye maji wakati unaenda kuoga. Sawa? Weka kwenye maji, oga kutwa mara hizo mara tatu. Ukishaoga, tafuta unyayo wake, changanya kwenye maji pia oga. Sawa?
Sawa.
Ukiondoka hapo usiangalie nyuma, msiangalie nyuma kabisa. Haya, mnaweza mkaondoka.
Yo Kaziro. Yaani huko kweli ni mlimo kweli kweli. Hii kazi bana hii. Hii kazi. Kiduchu ndio ameleta purani. Nimemwambia kwamba bana uniwaishie, uniletee yenu, uniletee udi, uniletee ubani. Haya, ubani umeisha, udi umeisha, sasa tunafanyaje kazi kama hivi? Mpaka sasa hivi akaonekani. Ila hii kazi dakika moja tu ushatengeneza hela. Ushatengeneza 20,000 hapa mbwenu. Kiduchu hapa njamu 5,000. Karibu, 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 karibu. Karibu.
Wewe acha kuniektia wewe. Karibu karibu nini babu? Wewe kwani unanichukulia vipi mshikaji wangu? Yaani mimi na wewe tulishakubaliana. Popote nitapokutana mimi na wewe lazima kinuke. Sasa ndo nimekuja hapa nakuja kufuata posho zangu.
Sasa mbwenu Dizonga hapa Kaziro, hii hela ya mizimu nu. Halafu hii 20,000 Kaziro. Wewe ulisema 10,000 kila nikikutana na wewe. Mbwenu sasa unakuwa hivyo. Basi chukua 10,000 na mimi nibakishe 10,000 nu.
Unasema nini wewe mshamba wewe? Mimi mwenyewe mzimu vile vile.
Hela ya mizimu Dizonga, wewe uogopi hata mizimu?
Hapo sikia mwanangu, dada yangu nishamchukua nishamrudisha home.
Dizonga nu. Sasa mbona umemchukua sasa Rora Kaziro? Ndio mwanamke nampenda mimi yule Pacome, simtaki pale nyumbani kwangu. Sasa umemchukua tena Rora afu tuanze tena mkataba upya wakati hela ulikuwa umeshaanza kuchukua.
Oya, umtaki Pacome, umtaki Elimpanzu. Nimekwambia hivi, kama utamtaka utaanza tena upya.
Vingekuwa vya ukweli nu vikaja kweli vya majini. Yaani Dizonga nilikuwa nammaliza mimi. Yaani yule umeshamchoka, yaani ande mire. Yande mire kabisa. Mbona ule maira agatwara. Sasa hela amechukua. Mimi sasa hapa hivi nafanyaje kazi na sina hata kamtaji. Na hiyo ndio ilikuwa hela ya mtaji Kazironu. Hii kazi nayo itanishinda.
Saa 9 usiku sasa hivi unakuja kugonga mlango wa watu. Tena unagonga kwa nguvu hivyo. Una shida gani?
Namtaka Pasal.
Una shida na Pasal? Haya wewe mume wangu mimi sasa hivi wa nini?
Na shida naye, naomba nitie.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya mapenzi nayaona. Ukweli ni mimi huyo niliruhusu yatokea. Huruma yangu
Tunu vipi?
Mtoto anataka udongo.
Mapenzi nayaona. Mjinga ni mimi, ni mimi da. Yeah. Nilifanya yote nikiamini nitakupa amani moyo wako. Yani kiro safi uongeze mwanamke ili upate mtoto. Sikujali kama utagawa penzi langu,